Naam, karibu Ramani TZ, na hii ni plani ya vyumba vitatu ambayo inaenda kuonyesha muda sio mrefu namna ambavyo mpangilio wake ulivyo. Tukianzia kwenye entry veranda ya mbele hii ni mlango kuingilia sebuleni katika living room. Na pembeni hapa tuna open door kubwa ambayo inatuleta katika dining, lakini pia kuna open nyingine kubwa ambayo inatuleta katika jiko. Ina maana hii ni open space ya living room, dining room pamoja na jiko. Huu ni mlango kutoka katika veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni ina shape hii. Huu ni mlango ambao unatuleta katika corridor, na pembeni hapa kuna chumba ambacho ni single, lakini hapa pia kuna public toilet, bila kusahau open door ya kwenye living room kwa ajili ya access nzuri ya hapa kupata toilet ya public. Hii ni master bedroom ambayo ina dressing room yake na choo chake cha ndani. Bila kusahau hiki ni chumba kingine ambacho kina choo cha ndani kama tunavyoweza kuona katika plan. Hii ni ramani ya vyumba vitatu ambayo one self-contained room, one master bedroom na single room moja. Haina store, lakini inaweza ikawa na store na muonekano wake ukabakia hivyo hivyo. Urefu wake ni mita 13, yani upana mita 13. Urefu wake ikiwa ni mita ngapi? 13 kadhalika. Okay. Na hii ndio roof plan yake. Na hizi ndizo mionekano yake katika front elevation kama unaweza kuona, pamoja na rear elevation na left na right hapa, na baadhi ya picture zake ambazo kama ulivyoweza kuona katika thumbnail ya YouTube, huo ndio muonekano wake katika finishing, ambazo picha zake hatujaziweka katika hii PDF. Kwa tunakuonesha hapo roughly ili uweze kuziona picha zake namna zilivyokaa. Kwa ikiwa umeipenda video hii usisite kulike, na kama kuna swali unaweza kucomment chini, lakini kwa mawasiliano tupigie kupitia 0679253640. Karibuni sana.